Mimi ni mpya.
Wewe uko nayo?
Ah,
Wewe kwa
Hii. Si ni shati mpya. Hii shati.
X4. Na ukienda kuonja vitu vya reverend unajua hii shingo itafika hapo. Kwa sadaka zinazotolewa makanisani. Mungu ameumba watu wakubwa kwa wadogo. Mungu amewaumba watu wenye uwezo katika dunia hii, watu wenye mali na wana haja kusaidia kazi za Mungu makanisani. Kwa hivyo si desturi mzuri kuweka siasa kwa mambo hayo, bali tukaribishe hawa watu walio na moyo wa kusaidia ujenzi wa makanisa na ujenzi na usaidizi katika social life, katika maisha ya wananchi. Lazima tuwakaribishe wasonge karibu na makanisa na wananchi ili waweze kuwasaidia. Mbona tuwe tunakimbia tu Ulaya kuomba pesa kwa wazungu, na tunao wazungu katika bara hili la Afrika? Katika nchi ya Kenya kuna watu walio na uwezo kama wazungu, si namna hiyo? Sasa kwa nini wao wanapojitoa kusaidia tunasema wao ni wafisadi? Lakini kama ni mzungu amekuja kusaidia hapa, mnasema basi huyu ni mtu wa Mungu. Are we being realistic? Kama ni mwanasiasa akisaidia, yeye ni mfisadi. Kama ni mzungu ameleta pesa, yeye ni mtoto wa Mungu. Yaani sisi Waafrika watoto wa shetani. Pesa za mzungu ndio tamu, za Mwafrika ndio mbaya. Pesa za Mwafrika lazima azipate kwa ufisadi. Wewe haujui katika Afrika hii, katika Kenya hii, Mungu ameumba mamilionea tunao. Mungu ameumba mabilionea tunao. Lazima tuwakaribishe na watusaidie maendeleo katika jamii zetu, kwa makanisa, kwa shule, katika jamii zetu. Na hivyo ndivyo Mungu ameumba watu tusaidiane katika maisha. Kwa hivyo si vizuri mnatangulia mbele kurusha maneno, kurusha siasa. Wewe pesa hizi unatoa wapi? Mtu Mungu amembariki na biashara, mtu Mungu amembariki na ukulima, Mungu amembariki na kazi, na ana haja na moyo wa kutoa. Tusizuie Wakenya kutoa, bali sisi kama independent churches tunategemea hawa matajiri wetu wa Kiafrika waje watusaidie maendeleo katika makanisa, ili nyumba ya Mungu isipungukiwe kwa ajili ya maendeleo. Haleluya.
Asante. Naambiwa hakuna mchungaji ameiba, ni mtu tu amemisplace vitu zake.